Ni wewe?
Yeah. Oh, pole sana. Nimekushtua sana.
Haina shida.
Nisamehe bure.
Kwanza ulijuaje kama mimi niko hapa? Na isitoshe unaenda wapi?
Tuna mashamba huko. Mamangu yuko shambani. Sasa wakati nataka kuvuka kimto pale nakuona. Najaribu hei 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 hei. Unisikii kweli, nikaona sio mbaya. Nije nikujulie hali. Maana toka tulivyoonana siku ile dukani. Kifupi nimefurahi kukuona. Nilipita tu kukusalimia lakini unaweza kunipa maji ya kunywa kama utojali?
Sasa bana, nijali kwa lipi? Basi njoo tuende nikupe maji. Basi njoo nikupe maji kawaida.
Okay.
Njoo basi. Maji haya. Chukua maji. Chukua. Chukua maji. Kunywa sasa.
Maji yako mazuri sana.
Asante.
Kama nilivyosema napita. Asante, nimefurahi kukuona.
Haya, wewe miguu ya Bobi. Umetokea wapi sasa?
Mama, mimi sipendi, unajua majina yako mengi. Kwa mimi kwa miguu ya Bobi.
Hivyo unapozurura? Tena bora nimekuta miguu ya Bobi, ningekuita miguu ya kuku kabisa. Haya, umetokea?
Nitoka kwa rafiki yangu Mariamu, kumuona.
Umetokea na rafiki yangu Mariamu. Mwanangu, unajua nakupenda sana. Na hapa nyumbani uko peke yako msichana. Lakini kila ninalokuambia mwanangu, unielewi hata kidogo.
Mama na wewe, yaani nimetoka tu dakika ngapi? Mimi si nimetoka tu kidogo jamani, ashakuwa hayo.
Sawa, kilichokuta jana asubuhi umekiona kidogo tu. Na tena kimekukuta hapa hapa nyumbani. Tukiwa tupo tumekusaidia. Mimi mzazi wako nakupenda. Tena nakupenda sana. Sihitaji kitu chochote kikutokee kibaya. Kwa nini ninapokuambia hutaki kunisikiliza mwanangu?
Yaani mama ushaanza. Sasa kutoka tu dakika moja hapo ndo maneno yote hayo.
Nimeshaanza tena.
Sawa, mimi nimekusikia, nimekuelewa.
Sawa mwanangu.
Acha mimi niende zangu ndani.
Haya.
Ah, Anita.
Mm.
Mambo vipi?
Poa mzima.
Safi, kwema.
Kwema.
Za utokako.
Mimi nitokako salama.
Samahani mara moja nakuomba.
Anakuambia saka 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 saka, kamata kuku wako peleka ndani. Anita, mimi nashukuru nimekuona. Sababu miguu hii ikopo yako. Mtaba ni mtana kutafuta. Na mimi Anita nilichokusimamishia hapo wewe mwenyewe unakifahamu. Mimi ni vile vile kuhusu mahusiano. Anita, mimi nakupenda. Anita, mtaani hapa kuna wanawake wengi wenye sura zao, wenye shepu zao, wenye tabia zao.
Mangu, wazee wangu,
Mangube binti yetu wa mzimu.
Mangube binti yetu wa mzimu.
Tulikuwa tuna shida mama, na safari mama, tumekutana hapa, tulikuwa tunakuja huko mzimuni, tuna shida, tuna shida sana.
Sana sana.
Hey.
nimewaona safari yenu, nimeiona toka mlivyokuwa mnatoka. Nilikuwa mbali sana, ila nikaona nije nikutane na nyinyi hapa.
Kwa kweli nashukuru sana. Sisi tuna matatizo mama, tena matatizo makubwa, au sio shemeji?
Ni kweli matatizo makubwa sana mama, sana.
Hapana wazee wangu, hamna shida yoyote. Binti yako mzee wangu ndo mwenye shida, na shida yenyewe ana mahusiano na mume wa mtu,
Mbona mama,
Anita, mimi nakupenda, mimi nukta mimi. Eh? Mtaani hapa ni wa kwanza mimi hapa mfupi. Hamna mfupi mwingine ndisamu kama mimi. Wengine wote mikorosho. Anita, mimi nakupenda mimi, naumia. Kwa nini unanifanyia hivyo mimi jamani, mtoto wa mwanamke mwenzio Anita? Eh?
Ngoja nikwambie kitu kimoja, sawa? Tusizunguke sana. Sikupendi, sikuhitaji. Sijui unanielewa? Yaani hivyo ulivyoviongea, yaani sijakielewa hata kimoja, alafu sijawahi kukaa kuanza kufikiria. Sawa? Kwa hiyo naomba uache hizo ruti zako za kuanza kunikuta sehemu napita unaanza kunisimamisha barabarani kama hivi. Sijapenda, sawa? Sikutaki. Kaa uelewe, sikutaki nukta.
mbona mama tuliwahi kumuuliza kuhusu habari za mahusiano akakataa kabisa, shemeji, au si ndio hivyo?
Ndio hivyo hivyo, na mimi mwenyewe nimekaa nayo, nimeongea nayo, kakataa kata kata kabisa, hana mahusiano mama.
na ndio maana anateseka. Msipokuwa makini atakuwa kichaa, kwa maana ametupiwa pepo baya, pepo la msukure.
Ndio tumeijia kwako dawa tu. Tusaidie mama yangu, tusaidie, tufanyeje? Ndio maana tumekuja kwako, dawa tu, si ndio shemeji?
Mama,
Apone
ukiona hali ya mwanangu ni shida tupu, naomba tusaidie mama, mtoto wangu apate nafuu, binti yangu mwenyewe pekee huyo huyo, sina binti mwingine, naomba unisaidie mama.
kabisa,
Wazee wangu, sihitaji hata mia yenu, na hauhitajiki msaada zaidi ya maji. Hivyo basi, mzee wangu, kakae na binti yako, yeye ndo anaujua ukweli wa kuwa ana mahusiano na mume wa mtu.
tusaidie, tusaidie mama yangu. Samaa, samee mara mbili, samee. Hii. Tusaidie, sisi tuko na matatizo mama yangu, maana tumekuja kwako huku mzimuni, tupe dawa mama.
Dawa kubwa ni ya yeye kuachana na Kennedy. Basi ni hilo tu.
Uelewe, sikutaki nukta.
Mtu mbishi kama nini?
Kweli huyu jamani. Wewe Anita. Wewe na Sabrina yule, si bora Sabrina yule mpewa mtaani hapa. Nimtongoze kidogo maisha yanakuwa mazuri. Mtu mwenyewe unang'atwa na mbu kila siku wewe. Ya da, namchamba lakini bado nampenda. Mungu. Ila hamna, sina sikati tamaa. Ila sio shida Anita. Mimi nitakufuatilia wewe mpaka nyumbani kwenu kwa wazazi wako. Mpaka baba yako nafika. Sasa hapo ndio nikamwambia kwa brother wangu huyo. Ah, brother wangu yule mtaalamu yuko kwa kunitongozea tongozea. Maana kama swaga za mimi zimeishia njiani. Yule anaweza kumalizia. Haiwezekani mimi huko nikata huyu.
Na ingine sasa angalau ya kumng'wisha ng'wesha mama.
Nendeni.
Eh?
Nendeni.
Haya. Wewe unasikia na wewe?
Mimi nachanganyikiwa na kitu kimoja mke wangu. Hivi Sandra unafahamu kama ana mahusiano?
Mahusiano?
Ndiyo.
Hapana mume wangu. Sitambui mahusiano yoyote ya Sandra. Halafu mume wangu, si tulishakaa na mtoto na akasema hana mahusiano yoyote. Sasa hilo swali limekujaje tena mume wangu?
Sandra ana mahusiano. Ile juzi tulivyokaa naye katudanganya. Ana mahusiano.
Ndio ulivyoambiwa kwa mganga?
Mganga ameweka wazi kila kitu, hakutuficha. Tena bahati nzuri tulikutana naye njiani, lakini katueleza kila kitu. Sandra ana mahusiano tena na mume wa mtu.
Yamekuwa hayo mume wangu.
Ndio hivyo,
Mtoto wangu mimi apate kichaa.
ndio kisichopona. Suluhu ya jambo hilo, suluhu ya jambo hilo, achane mahusiano na mume wa mtu, vinginevyo itatokea shida.
Baba Sandra, mbona mchanganya mume wa mtu yupi huyo?
Mimi simjui. Kaa na mwanao, mueleze kinaga ubaga, achane na mume wa mtu, maana atapigwa jini lenye misukule. Shida yake ndio hicho kichaa kisichopona. Mganga huyo, utakosa mtoto. Cha mtu sumu, mume wa mtu ni sumu. Na wasiwasi kabisa. Wewe unajua Sio baba Sandra.
Baba Sandra.
Mke wangu leo hapa unarukaruka. Hapa leo unarukaruka. Tutakosa mtoto. Mganga bwana kanifungua masikio mimi, kanifungua fungu. Kazi kwako.
Mke wangu, vipi?
Safi.
Mbona uko hivyo?
Hamna shida yoyote.
Upo sawa? Unajua huu ni muda wa viumbe wengine kuenjoy, kufurahi, kucheza cheza na kurukaruka, lakini kwa upande wetu sisi binadamu ni muda ambao sisi tunatakiwa tupumzike, tunyooshe miili yetu. Wewe umekaa hapa saizi, unawaza nini? Sijui unafikiria nini? Shida nini mke wangu? Niambie basi.
Mume wangu, unanipenda kweli?
Adela, sasa hilo swali gani la kuniuliza mimi?
Wewe nijibu kama unanipenda, alafu nikwambie lililomo moyoni mwangu.
Yaani nikupende nisikupende, wewe ni wangu, kwa hiyo lazima uniambie hicho ambacho kilichokuwepo, na mimi bila shaka unajua kabisa ni kiasi gani ambacho mimi nakupenda wewe. Unajua kabisa.
Sawa. Naomba basi utekeleze nitakalokuambia sasa hivi. Nakuomba kama kweli unanipenda mume wangu, tekeleza hili ninalokuambia.
Kitu gani nitekeleze?
Mume wangu, nakuomba uoe mke wa pili, kwa sababu mimi nimeshindwa kabisa kushika ujauzito. Nimeshafeli kwa sababu mimi nimeshindwa kabisa kukamata ujauzito. Jambo la kubeba ujauzito kwangu limekuwa gumu sana. Nakuomba uoe mke wa pili ili upate mtoto. Najua raha ya ndoa ni mtoto, na wewe mume wangu hauna mtoto mpaka saa hizi. Nakuomba mume wangu, oa mke wa pili ili upate mtoto.
Adela, mke wangu, unanikosea sana, tena umenikosea. Alafu sio kama mimi tu unanikosea, unamkosea mpaka Mungu, kwa sababu inafika kipindi inakuwa kama ni kufuru. Sikutegemea kama unaweza kuzungumza hayo maneno. Wewe kuzaa au kutokuzaa, hiyo ni mipango ya Mungu. Mungu hajapenda kupata mtoto saizi, au tuseme kwa lugha nzuri kwamba Mungu bado hajatujalia sisi kupata huyu mtoto. Ni kweli mimi nahitaji sana mtoto, mke wangu, unajua, lakini sio sababu sasa ya kukaa kama hivyo, kukaa kuwaza, kufikiria mpaka eti mimi niende nikaoe mke wa pili. Wewe peke yako unanitosha mke wangu.
Lakini mpaka sasa hivi huu ni mwaka wa 4.5, unaenda wa 5. Mimi sijazaa na sina dalili yoyote Kama nitabeba mimba lini. Vijana wenzako sasa hivi ambao ni wa rika lako, sasa hivi wana watoto watatu wanne, wengine ni wajawazito wakizaa. Kasoro mimi tu mume wangu. Nakuomba please, oa mke mwingine. Sio kwamba sikupendi. Nakupenda sana sana. Lakini nakuonea huruma, nataka uwe na mtoto. Uitwe baba. Mimi nishafeli mume wangu.
Siwezi kuingia katika mipango ya Mungu. Nimeshakwambia wewe ndo mke wangu na nitakuvumilia katika shida na raha, na wewe pia ulisema utanivumilia kwa shida na raha. Umenielewa vizuri. Na wewe mwanamke jasiri, shupavu, yaani nitaona ajabu sana ukiwa unakata tamaa. Hutakiwi kukata tamaa hata kidogo, mke wangu. Haya ni mapito tu ya dunia. Kila binadamu ana mapito yake katika maisha yake. Wewe damu inachemka, wewe bado ni kijana na mimi bado ni kijana, damu inachemka. Naamini Mwenyezi Mungu atatujalia tu, mke wangu, atatupa tu kile ambacho tunachokihitaji. Alafu basi Mungu anakupa unachostahili, sio unachokihitaji. Kwa hiyo tusubiri tupewe tunachostahili.
Ni kweli mume wangu. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Lakini ili upendo ukamilike mume wangu ni mtoto.
Hebu tuachane na hiyo mada kwanza, tutaiongelea siku nyingine. Come, tulale.
Hivi umenipendea nini na kitu gani kimevutiwa kutoka kwangu?
Hicho tunataka kujua. Kwanza ni mzuri sana.
Kwa hiyo umevutiwa na uzuri wangu.
Sio uzuri tu, kuna vitu vingine ambavyo vimenivutia kutoka kwako. Mpaka nikafikia kufa. Nikafikia yani kuchanganyikiwa yani sijielewi kwa sababu ya Sandra.
Najua utasema cha kwanza ukorofi.
Wanafikiri ungekuwa mkorofi mimi ningekupenda. Nyo! Mimi sihitaji wanawake wakorofi.
Nakusikiliza.
Okay. Wewe ni mwanamke mpole. Wewe ni mwanamke ambaye mtulivu. Ya, mwanamke ambaye ana upendo na watu wengine.
Asante.
Kwa hiyo na wewe sasa utaniambiaje? Vipi yani?
Mimi nimekuzidi.
Umezidi nini?
Yaani wewe kinavutia kwako ni mpole, mkarimu, mwanaume katika wanaume wote wewe ni wa pekee sana. Kwa nimekupenda. Kweli.
Kabisa? Seriously. Nashukuru. Nashukuru kusikia hivyo.
Sawa baby.
Okay. Basi tuweze kuondoka. Okay. Oh my God. Basi.
Hey, stop! Hivi nyie mmekosa cha kufanya mpaka mnakaa hapa mnakisiana kisiana tu.
Wewe ni nani?
Unataka kujua mimi ni nani? Mimi ni mpenzi wa Kennedy. Si mimi ni mpenzi wa Kennedy. Yaani umetoka huko kuja kuharibu mahusiano ya watu. Mimi ni mpenzi wa Kennedy. Wewe mshenzi nini wewe? Mbwa koko mkubwa wewe. Mimi napita unaniangalia.
Sandra, Sandra. Hivi wewe ni nani? Na una matatizo gani?
Nakuuliza ni nani ambaye ananifuatilia mimi? Sikiza nikwambie. Iwe mwanzo na mwisho kufuatilia mahusiano yangu, maana sikujui. Sijui kwanza unatoka wapi.
Acha kunipokea. Nilikuwa nikikufahamu tokea zamani kwa mama yako. Kennedy, wewe ni mpenzi wangu.
Mimi ni mpenzi wako tangu lini? Ulinijua tangu lini? Mimi sikujui wala sikufahamu. Unakuja kuniingilia katika mahusiano yangu. Toka lini mimi na wewe tumejuana? Tumefahamiana tangu lini? Unakuja kujaribu mahusiano yangu, mpenzi wangu mpaka akafikia kuondoka. Sasa sikiza nikwambie. Iwe mwanzo na mwisho kunifuatilia.
Kennedy, unataka kujua mimi ni nani? Kennedy, usitake nikuonyeshe wasilia wangu. Usitake kujua kwamba mimi ndio Lily ya Shula.
Unanitishia? Nakuuliza unanitishia?
Kitu nachoweza kukiona ukashindwa tambua rangi yake yake, ndani na na maumivu yake makali ambayo tokea